Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amewataka wananchi kushiriki zoezi la chanjo ya ugonjwa wa polio na surua, zoezi litakalowahusisha watoto wote wenye umri chini ya miaka 0 mpaka 8, chanjo itakayoanza kutolewa Septemba 21, 2023 hadi Septemba 24, 2023. Homera ametoa rai hiyo wakati wa ufunguzi wa kikao kazi cha wakuu wa wilaya zote, waratibu wa chanjo kutoka wilaya zote na wadau mbalimbali wa afya katika ukumbi wa mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais yoyote yule duniani, cha kwanza anawafikiria wananchi wake. Kwa hivyo, kwa kuwa anawafikiria wananchi wake, na ndio maana ameleta chanjo kwa ajili ya wananchi. Kwa hivyo sisi kama wasaidizi wake tunatakiwa tuhakikishe wananchi wote waliolengwa waweze kupata chanjo. Na ndio maana tunakutana hapa, tunaita viongozi wa dini, viongozi wa kimila, wataalamu mbalimbali, wahudumu mbalimbali wa afya, wataalamu wa chanjo, wilaya na mkoa, kuhakikisha kwamba tunakwenda kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo, kwa namna moja au nyingine, tunapaswa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa kutafuta chanjo hizi. Na chanjo hizi ni gharama kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM, mojawapo ya kipengele kinamtaka aweze kulinda maisha ya Watanzania. Sasa unalinda vipi pamoja na kuwakinga kwenye magonjwa mbalimbali? Tuliona wakati wa corona tuliletewa chanjo ya corona. Tumeona wakati wa changamoto mbalimbali za surua tumeletewa chanjo za surua. Tumeona changamoto ya polio, na mkoa wetu unapakana pia na nchi ambazo zimeathirika kwa ugonjwa huu wa polio. Kwa hiyo, kwa namna moja au nyingine, ni waombe wataalamu kwenye jambo hili tusiwe na masiara nalo, tukatekeleze maelekezo haya ili tuweze kuwakinga Watanzania walioko ndani ya mkoa wa Mbeya kwa malengo ya kutimiza majukumu ambayo ametupa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo lingine, ningependa wataalamu tuwe na hekima na busara kutekeleza jambo hili. Tusilione ni jambo ambalo ni business as usual, sio jambo sahihi kabisa. Twende tukatekeleze kwa moyo mmoja, kwa mapenzi mema ya kuwakinga watoto wetu ili wasiathirike na ugonjwa wa polio. Sasa malengo ya vijiji ambao ya Watanzania ambao watoto waenda kuchanjwa ni 614,346 kimkoa, ambapo zaidi ya vijiji 764 tunakwenda kuvitembelea na kutoa chanjo hiyo. Lakini timu za wataalamu zinakuwa 1041 kuhakikisha kwamba tunaenda kutekeleza jambo hili mkoa mzima wa Mbeya. Lakini siku itakuwa siku 4 kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 24 mwezi wa 9 au Septemba mwaka 2023. Lengo ni watoto walio chini ya miaka 5. Tunakwenda kuwakinga ili waweze na wao kutimiza malengo yao, waweze kutimiza ndoto zao, ili waweze kuwa wafanyakazi wazuri kwa maslahi mapana ya nchi yao ya Tanzania.
Aidha, kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya Elizabeth Nyema amesema zoezi la utoaji chanjo ya polio na surua ni muhimu, kwani njia pekee ya kuzuia kwa kutoa chanjo.
Kusababishwa na virusi vya polio. Ugonjwa huu unasababisha kupooza na hatimaye kifo. Virusi vya polio vinaingia ndani ya mwili wa binadamu kwa kunywa maji au chakula ambacho kimechafuliwa na kinyesi kutoka kwa mtu aliyepata maambukizi. Virusi hivi vikiingia ndani ya tumbo vinazaliana na kuongezeka, na baadaye akivitoa kwenye kinyesi anaendelea kuambukiza watu wengine. Ugonjwa huu wa polio hauna tiba, lakini unaweza kuzuilika tu kwa kupata chanjo ya matone au chanjo ya sindano. Lakini chanjo tunaenda kuitoa sasa hivi ni chanjo ya matone. Ili kujikinga na ugonjwa huu wa polio, ni vyema kupata chanjo ya polio ambayo kwa sasa hivi itatolewa kwa watu wote chini ya umri wa miaka.
Utoaji chanjo kwa watoto hususan mkoa wa Mbeya ni muhimu kutokana na mkoa wa Mbeya kupakana na nchi za jirani ambazo zimeripotiwa kuwepo kwa ugonjwa wa polio.